Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inapeleka kwa Linda Wananchi. Anapeleka, namwambia Babu Owino ni hani Babu Owino. Hii
Serious.
Huh? Naambia Babu Owino, hii Linda Mwananchi muachie Waluhya na Kikuyu. Kwa sababu wewe hapo sioni ukienda sambamba na hao watu. Unaona bila Matiang'i tuliwachia Matiang'i hao. Sasa bila alimaliza Matiang'i. So wewe nakwambia Linda Mwananchi, hii Babu Owino muachie wa Kikuyu. Wa Kikuyu malize bila maliza Matiang'i. Ndio isikuwe ni wewe ndio umemaliza. Jitoe mapema kwa hii Linda Mwananchi. Rudi nyumbani. Home West, East, South, South, Central. Home is good. Wewe na James Orengo rudieni nyumbani kwa sababu hiyo sasa Linda Wananchi wale wamesha take over. Nyinyi hauna power pale. Wanasema kama ufuati rules ya Sifuna, we ni takataka. Kama hutaki kusikia Sifuna, we ni useless. Kama huwezi ninamia Sifuna, wewe ni nguruwe. So Babu Owino unaweza kuwa takataka. Babu Owino umekubali kukuwa takataka? Eh? Na wewe umefanya maendeleo tunaona. Huyu mtu unatakikana usikie maendeleo, hata maendeleo hajafanya. Hata hajawahi shika pesa. Tujue ana behave na pesa aje. Babu Owino, think twice. Ukitaka kuwa popular, ukitaka kuwa kingpin, huwezi kuwa unafuata mtu. Sio Gachagua ni kingpin ki Gachagua. Sio na Kalonzo ni kingpin ki Kalonzo. Alafu wewe unataka kufuatana na Murende mno. Hey. Babu Owino, think twice. Hii Linda Mwananchi si eneo yako. Hii Linda Mwananchi si klasi yako. Wachia hao watu. Paul Njoroge wapee kura. Wachia nafuatana na Paul Njoroge. We are wasting your time na money yako. Kwa sababu watu wakuchoria. Hata gavana Nairobi saa ingine watakupea, watapea Gakuyo. Ukilalamika hapo tu, ukikaa tu hapo. Wakumalize tu kinyamanyama hivi tu. So Babu Owino, think twice kwa hii Linda Mwananchi. Think twice kwa hii Linda Mwananchi. Kama saa hii ndo bado hujachaguana, ndo protocol inawekwa. Kama saa hii hujaweka vitu kwa meza, ndio wanasema poa protocol. Sasa wakichaguana, ijulikana leader ni wetu ni huyu, president candidate wetu ni huyu, speaker wetu ni huyu, na nini yetu ni huyu. Je, utaputa chance ya kuongea? Kama saa hii ndio hakuna protocol na wameanza na protocol, ni kitu bado nyinyi bado natoa kwa scratch, ndio baadaye ikuwe na protocol, lakini wameshaanza mambo ya protocol. Think twice. Unaona, lengo Natembeya si lengo hata Sifuna akuwe president. Lengo Natembeya anataka Waluhya aungane akuwe debe moja. Yeye I don't care wewe. Yeye anataka baki na Mluhya yake, yeye Natembeya na nani? Na Sifuna anaona ametosha. Hiyo ndio kitu Natembeya nafanya hapa. Lakini wewe sijui kama utaona, sijui kama utaona, sijui kama utasikia, sijui kama utasikia. Lakini mimi nakwambia Pauline Njoroge nani? Babu Owino, hapa unachezewa volleyball, hapa unachezewa basketball, hapa unachezewa football, hapa unachezewa soka, hapa unachezewa kadi mbaya sana, hizo hapa unachezewa foka mbaya sana. Ukilala utapata kadi kama si zako. Lakini tumeshaona wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu, si mawingu, kwa sababu mawingu tunaona kila siku. Dalili ya mvua ni matope. Wacha leo nikumwambie msemo ya ukweli kabisa. Dalili ya mvua ni matope. Unaona, ukiona matope ujue mvua iko. Kama hakuna matope hakuna mvua. Mawingu inaweza kuwa na mvua ikosekana, lakini matope kama iko ujue kuna mvua, au kuna mvua ilinyesha. Yeah. So Babu Owino, wanasema ucheze chini, na ukicheza chini utachafuka kwa sababu chini ni vumbi. Cheza juu kwa sababu juu huwezi chafuka. Babu Owino, hii mambo ya kuambia ucheze chini hii wachane nayo. Cheza chini utachafuka. Unacheza kwa chafu, unacheza kwa vumbi, unacheza kwa matope, unacheza kwa takataka. Hakuna mambo ya kucheza chini. Ukicheza chini utachafuka ndugu yangu. Cheza juu. Hapo ndio value yako. Cheza juu Babu Owino.